Kaa hapo, kaa hapo kwanza, kaa hapo kwa kanana. Nilikuuliza aje? Ninataka mniambie ni nini mlikuwa mnafanya hapo. Ile le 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 le. Haki ya Mungu, ona ona. Ona wamekamatana, haki ya Mungu wamekamatana. Hii. Sasa hii nikisema mumekamatana, mtakuwa nasema nadanganya.
Bado.
Bwana nilikosana na Mungu. Mwingine na mategi ya kutoka kitambo, ingine nakuja kunileta majina kwa nyumba.
Kupigia Masai simu itakuwa ngumu sana. Kama unavyojua watu wazima huwa wanapatana wenyewe kwa wenyewe wanaongea.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, mazee leo niko na Miana hapa na Miana sijui ni kitu gani ambacho anahitaji kuniambia. Miana ni yule mwanamke ambaye alipatikana na mwanaume mwingine kwa kitanda ama anaitwa Victor. By the way, Masai tunataka kuzungumzia tuone vile itakuwa because pia mimi sijui Miana amenitia ni amekuja kutaka kusema nini because Miana ni mwanamke ambaye kwa kweli singetaka nikuwe naye kwenye set, lakini pia ni vizuri nimpe muda azungumze kile kilicho moyoni mwake na atuambie ni nini ambacho ametuandalia. Mambo Miana,
Poa sana.
umekuaje siku mingi sana?
Kwa salama ila na shida kidogo tu. Nadhani kwamba unakumbuka tulikuwa na shida mimi na Masai kwa sababu ya Frank.
Yeah, of course ni oh, so you've been calling Frank, mimi namjua kama Victor. So Masai alikuwa ananiambia anajua kama Victor. So alikudanganya anaitwa Frank?
Alinipea majina mawili kwamba Frank ni yake na Victor bado ni yake, lakini huwa anamuita sana Frank.
Okay, so nikuulize ni kitu gani ambacho labda ungetaka tuzungumzie because wewe mwenyewe umemfanya Masai amekuwa mgonjwa, amekuwa hospitalized. By the way, sijui kama unajua, are you aware Masai alikuwa hospitalini na yeye mwenyewe, sisi wenyewe tumejaribu tukajitahidi tukamlipia, maana amesema amefutwa kazi, ameachishwa kazi sehemu alikuwa anafanya, sijui.
Sijajua kama Masai amekuwa mgonjwa, but nimekuwa nikienda kwake napata kifuli. Yeah.
Okay, hebu tuambie ni kitu gani ambacho labda unahitaji kutuambia because mimi sijajua ni kitu gani umenitafutia sana.
Nilitaka kujua kama Masai atanisamea kwa sababu mi nampenda na si ati ya kwamba nilikuwa namtaka Victor. Ni shetani tu alinishika, but mi nampenda Masai na naomba msamaha. Nataka tu anisamee turudiane mambo yetu kama kawaida kitambo. Yeah.
Umesema ni shetani. Mbona usingemuita Masai mwenyewe akuje mfanye vile vitu ambavyo mlikuwa mnafanya kitandani na Victor?
Kupigia Masai simu itakuwa ngumu sana. Kama unavyojua watu wazima huwa wanapatana wenyewe kwa wenyewe wanaongea. Si mambo na simu, kwa sababu kupatana kwetu tu kupatana kwa simu ama mtandaoni.
Madam, mbona unataka kuwa mwongo? Wewe mwenyewe ulikuwa Saudi Arabia na Masai alikuwa Kenya, na wewe ulimtafuta Masai ukimwambia unampenda just because kutoka kwa simu tu. Sasa hivi unasema mkukutana mtandaoni. So what do you mean?
Nilikuwa nishamuona Masai ndo nimpigie simu. Nilikuwa nishamuona mimi.
Ulimwona wapi?
Nilimuona kabla sijaenda Saudi Arabia.
Una uhakika na kitu ambacho unazungumza because Masai yeye mwenyewe statement anapeana ni different na statement ambayo anapeana wewe. Ama unaona kumwambia mwanamume unampenda, kumtafuta mtandaoni na kutafuta namba yake, unaona kama ni aibu. Si aibu madam, usione kama ni aibu. Sawa? Ni kitu cha kawaida sana. Kama unampenda mtu ulimtafuta ni sawa. So anyways, tuache hayo. So unahisi kuwa Masai ni mwanamume ambaye anakufaa ukuwe naye kwenye maisha? Because kama ulikuwa unahisi hivyo, mbona basi unamcheza? Unamcheza na Victor na unajua kabisa ni best yake.
Si kucheza Masai. Nilitaka kulala na Victor, niliomba nilale na Victor kwa sababu Masai hakunipea ile nafasi ya kulala na yeye. So si ati kwamba nilikuwa na date Victor. Victor najua ako na mke, namjua ako na mke na najua kwamba ni rafiki ya Masai. So si ati kwamba nilikuwa na mcheza like I was dating Victor, no. Yeah, so bado nampenda. Naomba tu msamaha.
Okay, the last time nilikutana na nyinyi na Victor, by the way, haikukaa vizuri sana because ilikuwa kama ni chaos chaos kidogo, kitu ambacho kwa kweli sikupenda kabisa kusema kweli. So ikawa ndio hivyo, mnakorofishana, mnarushana huku na kule, wewe unamwambia sijui akupe wiki 2, sijui utamfanyia nini. Ni kitu gani ambacho labda kilikuwa na kusukuma unafanya vitu kama hivyo madam, na unaona kabisa ulikuwa umekosea?
Kitu ilifanya nikasirike niongee hivyo ni kuwa Victor mwenyewe anakataa kwamba sikulala na yeye. So that means Masai akiingia kwenye chumba tena apate hizo stuff alipata hapo, hizo CD, it means that nililala na mwanaume mwingine ndo Victor akakuja. Na itakuwa show mbaya kwamba Victor anakataa sikulala na yeye. So means nililala na mwanaume mwingine na nikakuja kulala tena na Victor bila hizo CD. Means CD nililala na mwingine then Victor akakuja.
Okay. Hii story najua imekuwa complicated sana kwa kweli, but let me ask you a question. Do you still communicate with Victor labda? Na kama bado hamcommunicate, ni kitu gani ambacho labda kimekusukuma useme okay, ngoja niwe mbali na yeye? Na kama bado mna communicate, ni kitu gani ambacho unaona tuendelee tu communicate naye?
Ya, kama mwanadamu kuna wakati unafikanga unakaa chini unarudisha mawazo nyuma, hata kama si nyuma unajiita mkutano. Nilikuja nikakaa chini nikaona like Victor anaharibu life yangu. Masai tumetoka, like Masai has been helping me hata kama si tukupatana kitambo. Kwa muda mfupi nimekuwa na Masai, nimekuwa na changes of life, nimekuwa like I feel good, but what ananinyima ni like anisatisfy kwa bed. That's hiyo ka small thing. Na ni venye nilikaa chini nikaona naweza ita Masai, tunaweza ongea na naweza change.
Okay, Miana. Unajua Masai kuna vitu ambavyo alikuwa anasema sijui ni mapepo yanamuingilia na vile mlikuwa mnavitishiana. Na hisi kuwa hizo vitu ni nyinyi wenyewe mmezileta ama nini? Maana kuna kitu sielewi. Maana Masai alikuwa anasema anakaa kidogo anasikia wa vitu napita. Chua chini vita. Hivyo ndo alikuwa ana explain by the way the last time tukutana naye. Na ikawa ndio hivyo, alikuwa anasema ni mapepo yanamsumbua. Unahusika kwa hili?
Hiyo nayo siwezi, hata kama ni nahusika siwezi sema nahusika, lakini kusema ukweli mimi sihusiki na kitu yoyote kama hiyo. Uko serious kitu umesema like Masai, hizo ndo vitu anaona?
Of course, that's the thing alikuwa anazungumza. Alikuwa anasema okay, hata kama nilikuwa alisikia kama ni vitu vinamchapa hivi, vinamchapa kwa giza sijui nini, akaanguka chini, unaelewa? Akawa ndio hivyo ajifahamu. Na by the way, alichukuliwa hospitalini na Wasamaria wema, na kitu ambacho hujui, Masai ameachishwa kazi. Ndio hivyo alisema mwenyewe, sina uhakika, lakini hizo ni story ambazo alisema mwenyewe. So wewe umesema unahitaji mketi chini muombe msamaha. Masai mwenyewe bado sidhani kama amepata nafuu, na kama amepata nafuu, tuliongea naye by the way, ameniambia anapata nafuu, yuko sawa. Kando na hilo, tuzungumzie mwanamke mke wa Victor. Huyu mke wa Victor bado umemwambia kuhusu ili jambo ambalo lilitendeka, ama unasubiri Victor Masai mwenyewe amwambie?
Kusema ukweli sijaona muda wa kupatana na bibi ya Victor. Yeah. Kitu ambacho nimekuwa nikifuatilia sana ni Masai kwa sababu nilisikia ile pain hata kama nilifanya nikijua niko na Masai. Nilifeel that pain of cheating Masai. So kitu nimekuwa nikifuatilia sana nione Masai. Hii ya Victor bado kwenda kwa mke wake bado sijafikia hapo.
Okay, niliona mafans wangu wakiuliza ulitoka Saudi Arabia labda hukuwekeza sehemu yoyote because Masai ndo alikuwa analipa ile nyumba yako. Unaelewa? So watu wanauliza kwani do zako ambazo ulikuwa umefanyia kazi kule Saudia ulipeleka wapi?
Pesa nilikuwa natumia Masai. Namtumia nusu na achona nusu. Yeah. So sijui kama Masai alisema yeye ndo alikuwa analipa nyumba, yeye mwenyewe ndo atatuambia alikuwa analipa na part yake ama ni part namtumia.
So alikuwa anajidai kuwa analipa nyumba, anafanya kila kitu kwa ile nyumba yako. Kumbe wewe ndo ulikuwa unalipa hizo, ulikuwa unatumia hizo pesa.
I was sending a half of the salary na naachwa na half. Yeah.
Masai. So in short zile pesa ambazo alikuwa analipa ni zako, alafu anasema ni zake. Anyways, so mimi kitu ambacho nitajitahidi nione kama huyo Masai atakubali mketi chini muongee kuhusu hili, because pia mimi sitomforce.
Kama anahisi kuwa ni sio kitu sahihi cha kufanya, sitomforce. Na sasa hivi umesema umekuwa umemtumia hizo pesa. Na unalipaje nyumba? Unalipaje nyumba? Because nilikuwa nasikia ukilia unasema okay, Masai ameniacha sasa nitalipaje nyumba? How will you manage?
Okay, I was talking like that. Si ati sina jinsi ya kujipanga na pesa zenye nilikuwa nimetoka nazo Saudia. I was just talking like that in front of Masai to feel like nitaumia bila yeye. Yeah, but still I can pay the house, but I still need him.
So you say utaumia bila yeye. So in short you are just pretending to be heartbroken, pretending that you don't have money, ile kumridhisha tu.
Yeah, unajua kuna ile part inafikianga mwanaume anakuacha. Pia unaweza mdanganya uko na mimba. It's just the say. It's just the cannot, unamwambia nitalipa aje nyumba, uone kama at least atarudi nyuma. Yeah, but still nampenda. Si ati nilisema hivyo juu simpendi. Si ati nilisema hivyo arudi endelee kulipa nyumba. I can pay the house but I still need him.
Okay, mimi kusema kweli mafans wangu, hebu naomba ushauri wenyu because ameisema, amerudi chini, amesema kwa kweli alikosea, binadamu ni kukosea, amekosea kwa kweli. So anahitaji aombe msamaha mpenzi wake ambaye anaitwa Masai, uone kama atarudiana. Na what if Masai aseme we na yeye haitoweza kabisa, what will you do? What will you do?
I don't think so. Sidhani kama Masai anaweza nikataa. It's just a mistake. Hata yeye huwa anakosea na anarudi nyuma, tunarudiana. It's just a mistake. Najua binadamu huwa anakosea na anarekebishwa. Yeah. Na pia ingekuwa simpendi pia, singekuwa na huu muda wote wa kumtafuta na wa kukutafuta pia wewe. Yeah. Sidhani. Hata like atakuwa tu sawa na atarudi. Yeah.
Uwe, mambo imechemuka. Anyways, mazee, subscribe kwenye channel yangu Lamonike, subscribe kabisa, like, comment and share because mimi nitajitahidi sana kwa ajili yenu because nyinyi ni familia ambayo naipenda kwa kweli. Sina familia nyingine. Kama na familia nyingine, labda wewe nyinyi mniongeze, sababu mimi kwa kweli nyinyi ndio familia ambayo naijua kwa sasa. Zidi kusubscribe, kulike, comment and share, tuzidi kupanda juu zaidi because I always feel as broken nikiona watu wanachezana, lakini pia ni kazi ambayo at least tunaelimisha na kama kuelimisha bado tunaburudisha. So kwa wakati mwema for now, till next time.